Hatua tulizochukua mpaka sasa hivi, kwanza ni tumefungua mashauri, tumefungua shauri la madai, tumefungua shauri la jinai katika kituo cha polisi. Hivyo tunaendelea kufuata sheria kwa sababu polisi mwanzo walikuja wakatoa msaada, lakini juzi walivyokuja na greda hapa hatukuona polisi, hawakuwepo tena polisi, walivunja tu wenyewe. Tungetegemea tuone kibali cha mamlaka husika mahakama kwamba tunatakiwa tuondoke, lakini utaratibu sisi hatukuona chochote. Na ndio maana tunafungua jinai kwa sababu wameingia kwa jinai, ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Kwa vitendo kama hivi tunashauri serikali watu wao wanafuata sheria. Na sheria zina mkondo wake, tuna mjumbe, tuna mwenyekiti wa mtaa, tuna mkuu wa wilaya, tuna viongozi wapo. Kwa hiyo kama taratibu zingefuatwa, sidhani kama tungekuwa katika hali hii.
Vunjiwa nyumba zetu, na katika kutafuta haki tumekwenda polisi kituo cha Mabwepande, na tulivyoenda kule tunaulizia kwamba kuna kibali chochote. Inaonekana hata wale polisi waliokuwepo walikuwa hawana kibali, na tumefuatilia kwa mkuu wa wilaya, inaonekana mkuu wa wilaya anasema hajaagiza, yeye anajua kwamba sheria zinatakiwa zifanyike. Na shauri sheria ifate mkondo wake, maana ukifuatilia unakuta mwenyekiti mtendaji mwenyekiti wa kata alishasema hapa, mwenyekiti wa serikali za mtaa alishasema kwamba anataka vibali halali, lakini hawa wakaja tena kesho yake wakaja kubomoa.
Kimsingi hili tukio liliwahi taarifa zake kufika ofisini likiwa halijakamilika. Tulitoa maelekezo wafuate taratibu zote za kisheria ndio ili zoezi liendelee. Lakini mpaka sasa hivi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilimahewa Juu sijapokea maelekezo yoyote yanayoruhusu zoezi hili kuendelea. Hatuna utaratibu wote tuliopokea aidha kutoka kwa mkuu wa wilaya au kutoka mahakamani. Hatuna nyaraka yoyote inayotuelekeza kuwepo kwa zoezi hili. Maoni yangu ni hatua za kisheria zichukuliwe zaidi ili kusaidia wananchi hawa waliovunjiwa.